Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Wapendwa ndugu zangu wapendwa wa chaneli ya Imamu Muhammad Malina, tunaendelea kupeana faida katika kuhakikisha kwamba maisha haya ya dunia basi tunaishi salama, tunaishi salama kabisa kabisa. Na hii ni kwa sababu ya tunafanya juhudi kuhakikisha tunaelimisha watu watoke katika mfumo wa shetani, yani watu wasimuogope shetani isipokuwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu wameshaharibika kabisa. Sasa hivi utaona watu wanamuona shetani ana uwezo, shetani ana nguvu. Watu wameacha akida sahihi, wanahangaika tu na tiba ambazo hazifai. Sasa wewe ambaye unadhulumiwa, mwenye kudhulumiwa, nakupa ni faida leo. Mtu aliyedhulumiwa, soma aya hizi. Soma aya hizi wewe mtu uliyedhulumiwa, lakini uwe na yakini na ikhlas. Fanya kwa ikhlas na uwe na uhakika kwamba ninachokifanya hapa kwa sababu nimemtanguliza Allah, man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, mwenye kumtawakali Allah, Allah atamtosha. Basi unakuwa na yakini kwamba lazima naamini kwamba Allah yuko ananikubalia na yuko ananifanyia hichi ambacho mimi nimekikusudia kwa huyo mtu ambaye anifanyia ubaya. Kwa hiyo mtu akidhulumiwa na mtu, msomee aya hizi tu kwa nia kabisa kabisa, na unakuwa serious, lakini unasimama usiku, inapendeza zaidi. Usiku jamani, usiku ndio muda ambao dua zinajibiwa sana, ndio muda ambao Mtume salama akihimizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamka usiku. Sasa kama usiku ungekuwa kuna faida, Allah asingemuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamuhimiza kwa sababu ni muda ambao dua zinajibiwa, ni muda ambao ni muafaka na unakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumia muda wa usiku kusoma dua aya hizi. Kama kuna mtu unahisi amekudhulumu, soma mara nyingi. Sitaki nikupe idadi, maana mara nyingi tukiwakarisha idadi bana una nani, soma mara nyingi kiasi ambacho utakachoweza mwenyewe. Na hii ni lakini kwa mtu ambaye umemwomba, umemdai mali yako, anasema hakulipi kwa makusudi, huyo ndio fanya. Lakini kwa mtu ambaye hana kabisa na unajua hana, huna haja kumsomea dua kama hizi. Wewe muombe tu kwa Allah amfanyie wepesi, akulipe deni lako, lakini sio unamsomea. Unamsomea mtu ambaye anafanya jeuri. Kuna watu kweli anakudhulumu pesa, lakini bado ana jeuri, anakudharau, anakutukana, utanifanya nini, utanipeleka wapi? Ima kwa sababu yeye ana pesa, wewe una pesa. Sasa huyu unampiga hizi ambazo nakuja kukufundisha hapa ni aya ya 168 surati Nisa. Aya ya 168 na aya ya 169. Aya 168, aya 169 kwa surati Nisa. Aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina kafaru wa dhalamu lam yakun lahu liyaghfir lahum wala liyahdihim tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasir. Maneno ambayo ukiyatumia sawa sawa lila, wallahi ladhimu Allah atakufanyia kila ambacho wewe mwenyewe umekusudia. Kwa mtu ambaye unahisi kabisa, unaona kabisa hana nia ya kukurejeshea vitu vyako ambavyo ima ulimwazima, ima alikuibia na ukamjua. So mtumia aya hii lila, wallahi ladhimu Allah atakupa unachokitaka na ni nia yako utakayokuwa umekusudia juu ya mtu huyo. Aya inasema, innal ladhina kafaru wa dhalamu, hakika ya wale ambao waliokufuru na wakadhulumu, lam yakun lahu liyaghfir lahum, hawezi Mwenyezi Mungu kuwasamehe, wala liyadi yahum tariqa, wala Allah aweze kuwaongoza katika njia, illa tariqa jahannam, isipokuwa ni njia ya jahannama, khalidina fiha abada, umo watakaa milele, umo watakaa milele. Wakana dhalika ala Allah yasir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo yeye ni mwepesi, yani Allah kwa kuyafanya hayo kwake ni mepesi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo unaisoma aya hii, aya hizi mbili zinapita katika moyo na unajua unachokisoma ni nini, unajua maana yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe wale ambao waliodhulumu na waliokufuru. Maadamu na yeye huyu amekudhulumu na yeye hataki kukulipa na wewe hutaki kumsamehe.
Kama unataka kumsamehe, basi tumia aya hii kwa nia ya kuhakikisha kwamba ima anakurejeshea, ima anaungua, yani nia yako utakayotia wakati unasoma dua hii. Lakini tujitahidi sana kuwa katika maeneo ambayo ni mazuri, maeneo masafi, maeneo ambayo dua zinajibiwa. Ukifanya msikitini ni aula zaidi. Huwezi kusomea msikitini, basi somea nyumbani kwako, lakini tumia masaa yale ninasema masaa ya usiku, masaa mujarabu kabisa ambayo sisi tu Allah ametuonyesha vitu vingi kwa kupitia dua hizi za usiku. Kwa hiyo tuzitumie aya hizi kwa ajili ya kuadhibu pia wale ambao biidhnillah, wale ambao wametudhulumu mali zetu. Na kuombeni msubscribe channel hii kwa ajili ya kutusupport pia na kututia nguvu. Lakini pia comments zenu ni muhimu kabisa. Comment, andika kila ambacho unahisi wewe umefaidika nacho, andika kila ambacho unahisi hujaelewa, andika. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.